Ikiwa hapa nimemwakilisha Mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya ambaye yupo kwenye majukumu mengine. Lakini kipekee nichukue fursa hii kumshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kuidhinisha kiasi kikubwa cha pesa ambacho nadhani na katika wilaya yetu haikuwahi kutokea, bilioni 38.7 ili kutekeleza miradi mbalimbali ya maji katika vijiji vyetu.
Baada ya kusema hayo, sitaki kuzungumza mengi kwa sababu nadhani hapa kuna mada zitakazoenda kuwasilishwa. Baada ya kusema hayo, nipende kusema kikao chetu kimefunguliwa rasmi, hivyo naomba mada zinazoendelea ziendelee kutolewa. Karibu.
Tusikilize kwa makini namna ya kukidhi vigezo vya kupata fedha kwa ajili ya uendeshaji wa hii miradi vijijini. Kigezo namba 1 ni upatikanaji wa huduma ya maji endelevu yaliyoboreshwa katika maeneo ya vijijini, ambapo idadi ya wananchi wanaonufaika na maji wanahesabiwa na kila mtu kwa kila kichwa anapata fedha. Uendelevu wa vituo vya kuchota maji, kama kuna vile vituo vya kuchota maji zile koki vikionekana zinafanya kazi vizuri, na yenyewe ni kigezo mojawapo cha upataji wa fedha.
Mimi ni mtendaji wa kijiji cha Mswakini chini, nilikuwa naomba nirekebishe kijiji changu kwa sababu nimeingia juzi, tumetoa shilingi 300,000, tumeshafungua akaunti. Kwa hiyo akaunti yetu haisomi sifuri, na hakika akaunti yetu inasoma pamoja na changamoto ya mashine kuharibika, lakini akaunti yetu inasoma. Asante mwenyekiti.
Mheshimiwa mgeni rasmi, mimi labda niseme tu tuna changamoto moja pale, pamoja na tunajitahidi, lakini ninaomba msaada kupitia ofisi ya RUWASA wilaya, kwa sababu kijiji cha jirani cha Mbashi miundombinu yake ni mibovu mno. Huwa najitahidi sana kama fundi kwenda mara kwa mara kwa kukodisha pikipiki ya watu binafsi, mtusaidie hata angalau hata kama tuweze kupata usafiri wa kuweza kutusaidia sisi kama jumuiya kufika pale, lakini vile vile itusaidie kwa viongozi wa Mbashi, maanake majaribu mara nyingi kukumbana nao kama fundi, maanake maji yanamwagika, unakuta watoto wanamwaga wakata maji kwa ajili ya mifugo, lakini ukijaribu kwamba watachukua hatua gani ni hakuna. Kwa hiyo unatoka Selela naenda Mbashi mara kwa mara, alafu bado maji yanamwagika tu Mbashi. Lakini Selela tumejaribu kudhibiti, lakini kule Mbashi kuna changamoto. Kwa hiyo tunaomba msaada wenu kwamba mtusaidie namna tuweze kudhibiti ile maji ya Mbashi ili angalau yasiwe na mwagika ovyo, maanake inatunyima mapato. Asante.
Alishazungumza diwani wangu, lakini naomba kujazia kwa pale ambapo amezungumza. Engaruka kidogo, na mimi sio mwenyeji sana, ni mgeni nikitokea kata ya Majengo. Engaruka nilifika mwezi wa pili mwaka huu, ambapo kama anavyoelezea historia nyuma, yani bado watu wa Engaruka hawataki kukubaliana na kwamba maji yanalipiwa. Kwa hiyo iliundwa jumuiya, viongozi hawa wa kisiasa waliandamanisha watu kipindi hicho, jumuiya ikafa. Mwezi wa 7 mwaka huu tumeunda jumuiya mpya ambayo pia ni kuombe katibu wangu wa chama, kuna shida Engaruka ambayo hata hili linapoona mapato hayakusanywi, kuna mgawanyiko wa pande kubwa mbili za kisiasa ambazo zinasigana katika kukwamisha jumuiya kuendelea kufanya kazi. Ofisini kwako nitafika kuwakilisha hili jambo, lakini kiukubwa linatukwamisha ni swala la siasa za Engaruka. Naomba kuwasilisha.
Na ndio maana tunasema lazima watu waelimishwe, jamii na watendaji wakajue kwamba hili swala ni la kisheria, na kama ni sheria ukenda tofauti itakuwa ni jinai, na mwisho wa siku linaweza likenda mbele.
Kuhusiana na hili jambo la kisiasa ndio lipo kwenye kata yangu. Kuna nani anawajibika chini ya nani? Kwa wale viongozi wa bodi, nani anawajibika kwa nani? Kwa hiyo anakuja huyu leo, mimi diwani na kwenda namwambia hiki kinatakiwa kifanyike.
Mwenyekiti labda wa kijiji mfano tu anakwenda na hili linatakiwa kifanyike, katibu anakwenda hili linatakiwa lifanyike. Kwa hiyo kinachotakiwa mwenyekiti ni ile la elimu kwamba chombo cha watumia maji inawajibika kwa nani, ili waelewe, ili mwisho wao ni wapi, ili waendelee kujua kwamba wanawajibika wapi. Asante.
Na mimi nipongeze waleta mada, lakini basi na mimi niende kama jinsi nilivyoona Monalo. Nilikuwa nataka kushauri tu kwamba nilikuwa naomba au nitoe ushauri kwenye hizi vyanzo ambavyo vinatumia umeme. Kwa mfano pale Monalo kwenye ile chanzo chetu tumegundua kwamba kwa nini tuna consume gharama kubwa ya kupampa maji, kwa sababu ukiangalia kile bomba ambayo inatoa maji kwenye bomba kupeleka kwenye tenki ni kidogo. Kwa hiyo inachukua muda mwingi sana kujaza kwenye tenki. Kwa hiyo nilikuwa naomba tuwe kama wataalamu tujue wakati mwingine namna ya kuboresha kwenye hizi visima vya kuchimba maji chini ardhini, at least bomba lile linalotoa maji kupeleka kwenye tenki liwe kubwa ili iweze kujaza kwenye tenki kwa haraka, ili kupunguza gharama za nini za luku. Kwa hiyo lakini pongeze ndugu yangu Msaki, kwa kweli ni mtu ambaye kwa kweli anatusaidia sana. Hata ukimpigia simu mara 10 kumuuliza jambo hili kwako, yuko tayari kukusikiliza. Lakini pia na magaidi, ukimpigia anakuambia wasiliana na Msaki, tutakuwa pamoja. Kwa kweli niwapongeze, wanatusaidia na wanafanya kazi pamoja na sisi. Asante sana.
Ndugu mgeni rasmi, mimi nashukuru tumepata mafunzo au maelekezo, lakini na mimi nina ushauri wa mambo machache kupitia watu wa RUWASA wilaya. Tunaomba muandae utaratibu, tupite kila kijiji tukatoe elimu. Hapa kilichoonekana, walio wengi elimu hii hawana, inapelekea hapa leo kuonekana Engaruka 00. Twende tukatoe elimu kwenye kila kijiji, ili sasa hata kama kuna kijiji ambacho huduma hiyo haijaanza, wawe wanauelewa wa pamoja na wale wenzao tayari wanatumia hii huduma. Lakini tukiwa tunawaachia wenye viti wa hizo kamati, wenye viti wanafanya ile huduma kama ni mradi wao wao na timu ambayo wanashirikiana nayo. Hebu sasa sisi kama madiwani twendeni tukazungumze kwenye kila mikutano yetu kwenye vijiji vyetu. Tuanzie kwenye UDC, twende na huko. Usijali wewe kuonekana mbaya kama diwani kwamba unamfatafata mtu, huo ni wajibu wako, tetea wananchi wako. Injinia wetu tunampenda, injinia wa mkoa tunaomba utuachie bwana, tunaenda naye vizuri. Asante.
Lakini kuna vile vijiji zile kamati mbili zile nilizowaelekeza, bado maelekezo yetu kama serikali yako pale pale. Wananchi wamechangishwa fedha, fedha vile hazijaingia benki, mmetumia hela mbichi na hazijulikani zimetumikaje. Bado naelekeza watendaji wa kata mtuletee ripoti ndani ya siku 14 hiyo ripoti ifike. Injinia wa maji wa wilaya, na nadhani kuna baadhi ya kamati nyingi ambazo hapa hazijadimension ambazo zina mambo ya namna hii, tuandikie kwa majina. Mkaguzi wa ndani ya halmashauri utampa kazi ndani ya mwezi mmoja akakague kule kilichotokea ni nini. Nichukue fursa hii kuwashukuru tena na kusema kikao chetu tumekifunga rasmi mpaka hapo mtakapokaribishwa tena kipindi.